Raha zako wachie. Chimba cha pili, wagombane na hiki, achana nao. Tafuteni na amani kwa wana watu wote. Wagombane na cha tatu, achana nao. Kwa nini achana nao? Kuna mahali nafika Yerobofu, Yerobofu, mahali ambapo hawatagombana, hawatagombana, hawatagombana. Yerobofu hataruhusu wagombane, hataruhusu, haya, hataruhusu wagombane hapo. Yerobofu hapo hawashindani. Mwambie mwenzako usinitafute kwenye kisima cha kwanza. Mwambie usinitafute kwenye kisima cha pili. Nitafute ambapo hata kama mtoto asogelee kwa. Hamna. Takuwa tunawachungulia tu watesi wetu. Mwambie mpo. Mpo. Nisikilize. Ninamwona kamanda Ayubu. Ninamwona kamanda Ayubu. Biblia inaniambia Ayubu alikuwa na mali nyingi. Alikuwa ni majira ya Ayubu kuwa na vitu vingi, mzee Kayongo. Akawa na mali za kutosha, akawa na warembo wa kutosha, akawa na ngamia wa kutosha. Ayubu anapita kwenye majira, anapita kwenye majira ya kuwa na kila kitu kipo. Nisikilize, Mungu akiwa amekaa mbinguni anamwambia Shetani, umemwangalia mtumishi wangu wa Galilaya. Ya. Shetani anamshawishi Bwana, ya, huyu jamaa anakupenda kwa sababu hana. Yakaja majira kwa Ayubu, hana mke, mke mwenyewe amemsaliti. Kwenye sura ya 2 mstari wa 9 anasema mkufuru Mungu ili ufe, maana yake ondoka, mimi nikaolewa na kijana mwingine. Wacha nikwambie, hafi mtu, haondoki mtu kwenye ndoa. Tumetia timu wanawake, jifungeni kibwebwe, jifungeni kibwebwe, haondoki mtu. Hatusalendi kwa adui, hatuinui mikono kwa adui. Tuko ngado gado gado, tuko ngangari ngangari. Ayayaya, ayayaya. Mke wangu ananiambia ni mkufuru Mungu, alafu hasemi tufe. Wangesema tufe wote. Kuna majitu nimekaa nayo na kuombea ufe. Hatufi. Hakufi mtu hapa. Hakufi mtu hapa. Ninazuia mauti. Ninazuia mauti. Hafi mtu. Ninaiona kesho. Ninaiona kesho Judi. Naiona kesho Mzee Swai. Hafi mtu. Hafi mtu Apolonia. Hafi mtu. Hafi, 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 hafi mtu. Hafi mtu. Hafi. Ayubu analimjua Mungu anasema, wewe mwanamke unakuwa kama miongoni mwa wanawake wapumbavu. Tupate mema tu, mabaya situpate. Maana yake anaruhusu majira yapo mapya yaje. Usikilize, usisukumie mbali, majira mapya yamebeba heshima yako, yamebeba utambulisho wako. Sema ime, sema ime. Vikaisha vyote, lakini ninasema yule jamaa akashikamana na Mungu, wakaja maadui marafiki zake. Ndio maana wanasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, hata mema atakuinjilia. Wanajaribu kumchallenge Ayubu kwamba yamkini ulikosea mahali, yamkini mama yangu ng'ang'ana na Yesu. Wanadamu wana kibadiliko sana hawa, wanageuka geuka kama mijusi hawa, wanabadilika badilika kama kinyonga. Ukilia wanakuacha mwenyewe, lakini Yesu kilia anatia timu. Nimekuombea asubuhi ya leo, aweke timu hapo ulipo. Nisikilize mpendwa, wakuacha wanadamu, Yesu hajakuacha. Wakusahau watu, Yesu hajakusahau. Yesu hajakusahau. Yesu hajakusahau. Hiyo ndio neno kupatia siku ya leo, majira mapya yapo. Ngoja nielewe, ni mtu wa maandiko, nisikilize. Na leo napendi chungu mzima. Kaza mshipi wa uvumilivu. Kaza mshipi wa uvumilivu. Wala msiwe na wasiwasi. Nisikilize.
Historia inaweza kubadilika dakika moja. Mambo yanaweza badilika. Nisikilize Ayubu 42. Nisikilize. Na mimi nakuombea utokee kwako. Mstari wa 10. Ayubu 42 anasema kisha Bwana akageuza. Hebu sema akageuza. Hebu sema Bwana nigeuzie. Haleluya. Akageuza nini? Uteka wa Ayubu. Akugeuzie yale majira. Umetembea vya kutosha, umelia vya kutosha. Nimekuja nikwambie wakati wa kugeuziwa kibao na Bwana umefika. Wakati wa kugeuziwa na Bwana umefika. Biblia inasema kisha Bwana akageuza ule uteka wa Ayubu hapo alipoombea rafiki zake. Unafanya kosa sana unayemwombea adui yako afe. Usimwombee afe, hapana. Muombee akuangalie ukiwa umenenepa nenepa kidogo. Muombee aone aishi, ili ukiendesha sijui jitabirie mwenyewe gari lako, maana na mimi la kwangu najitabiria wengine. Jitabirie nyingine mwa mbele. Wanakutafuta je, baba anaendesha kapikipiki yuko wapi? Sio yule tena, yuko kwenye hali ya halo. Jitabirie, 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 jitabirie. Ukikaa kama mgonjwa, shauri yako. Tunaachilia uzima, tunapokea uzima, tunapokea revival inayotoka kwa Bwana, tunapokea victory, ushindi. Wanawake pokeeni, inawezekana, inawezekana. Anasema Bwana naye akampa mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo. Na kuombea neema ya Mungu, hela ziongezeke zaidi zilizokuwa nazo kanisani. Hela ziongezeke zaidi ulizokuja kanisani. Furaha ya Bwana ni nguvu yetu. Wayatendao mapenzi ya Bwana watatiwa nguvu mpya. Ulikuja unajikongoja sahihi, unasikilizia maumivu. Nisikilize kamanda, nilipigika wiki nzima huko ofisini. Niliinuka siku ya Jumamosi, Jumapili nikapanda madhabahuni. Hakuna mkutano nilihubiri vizuri kama ule wa King'ongo. Walioona walishuhudia. Hatufii mahali. Shetani aseme hatufi, hatufi, tunaishi ili tusimulie matendo makuu ya Bwana, tusimulie fadhili za Bwana.
Hebu sikia tena. Ndipo Bwana akafanya akampa mara mbili. Sema amen. Kuliko akapata kuwa na watoto wazuri kuliko majira hayo yaje kwako. Mstari wa 13, 12 anasema basi hivyo Ayubu, hivyo Bwana akazidi, hivyo Bwana akaubariki huo mwisho. Mungu akubariki. Akaubariki huo mwisho wa Ayubu zaidi ya mwanzo. Zaidi ya mwanzo. Sema amen. Zaidi ya mwanzo wake. Alikuwa na 6,000 za nini? Ng'ombe wanaolima na 1,000 za punda wake. Tena alikuwa na watoto, sema watoto wa kiume wangapi? Na mabinti jumla ngapi? Akawaita hayo. Akamwita wa kwanza jina lake nani? Wa pili, wa tatu. 15, tusome wote. Katika nchi, wewe sema katika ukoo wangu wa Kangalawe, sema wa kwako, katika ukoo wa nchi yote hawakuwepo watoto wazuri. Ni wenye mpango wa kuzaa, zaeni watoto wa viwango. Zaeni watoto wa viwango. Mpaka ambao tumezeeka tukumbuke tukurudi
Light. Naonea huruma ambao wamekoma kuzaa. Lakini kwa Bwana kuna kinachokoma.
Sara alikoma na uzee, lakini Bwana akamkumbuka.
Usijihukumu sie na gari leo, kuna gari nakuja new model kubwa nzuri zaidi. Hawajanielewa lokoli hapa. Mimi nimalize na mapointi yako.
Kisha huyu Ayubu akawa na vitu vizuri
kuliko vya kwanza. Kwa nini majira mapya? Andika sababu ya kwanza.
Mungu ruhusu tupite kwenye nyakati mpya ili kutufundisha. Hapo ndo andika haraka haraka.
Mwinjilisti, teacher, mchungaji.
Ili kutufundisha
mambo makubwa. Huwezi ukachukua mtihani wa darasa la 5 ukapeleka kwa form 4, si watafaulu fasta wote.
Jambo la pili, hutuma tupite kwenye nyakati hizo ili kutukomaza katika imani. Ili kutukomaza katika imani.
Oscar, sije uniletee project hapo Oscar wewe. Hapa. Wewe inaandikwa hapa. Kuna Odinga hapa, Odinga kwa. Leteni project hapa, hapa.
Amen.
Hapa. Sio na kanisa limependeza. Na bado hujaweka vioo na bado hujaweka kaisi kadogo dogo pale.
Ili kukukomaza Tito, Timo. Mungu anaruhusu majira mapya. Tatu, ili kupima upendo wako kwake. Ili kutupima upendo wetu na yeye kwake. Lakini pia anaruhusu majira mapya namba 4 ili kutuingiza katika hatima yetu tuliyoitarajia. Hakuna anaishi bila kuitaka kuingia kwenye hatima, Gabrieli. Utachelewa sawa, lakini kwenye hatima lazima uingie. Lazima uingie. Kwa nini anaruhusu tupite? Ili yeye apokee utukufu. Ajivunie umemwona mwinjilisti Kangalawe pale Galilaya.
Yanakuja na mishale ya moto ya moto, lakini anapanguliwa na Jehova mwenyewe. Na kuombea neema Mungu akutumie malaika waizime mishale ya moto.
Kwa nini Mungu anaruhusu?
Jamani, amina. Ili kuondoa aibu na kukupa heshima. Mambo ya kuzingatia nimesema, bado.
Nyakati mpya zinakuja zikiwa zimeruhusiwa na Mungu ili kukutambulisha. Kuna watu mnabidi mpite kwenye nyakati ngumu, wajue Shukuru ni nani, wajue wewe ni nani. Usisukume mbali, zina lengo la kukutambulisha.
Semeni amina. Semezana ukweli, wewe una rekodi peleka hivi. Tanzania nana sio mtu wa Gwajima pili. Sema amen.
Mungu ruhusu kupita hapo. Ili
andika hivi.
Ili
katika kupita kwako
niwe daraja,
nitikie amen,
la kuondoka kwenye aibu na kwenda kwenye heshima. Unaondoka kwenye aibu ya jana, unakuja
kwenye siku mpya ya heshima ya leo. Unapita kwenye daraja.
Kwa mengine ni daraja.
Oh. Unakotaka kwenda utafikaje? Utapita kwenye majira mapya. Sema amina.
Lakini pia kwa nini Mungu anaruhusu nyakati? Andika hiyo nzuri sana. Upite nyakati mpya ili kuwapruni
marafiki wasiostahili,
kwa sababu Majira mapya itabidi aondoe marafiki wa kukuvunja moyo, akuletee watu wa pili wa kukutia moyo, akuletee watu watakaoendana na majira ya pili. Hata kama itauma kuwapoteza, potelea pote, wapotee, lakini utapewa wengine kukupeleka kwenye majira mapya watakaofanana na majira mapya. Mtaongea habari za majira mapya, mtaongea habari za kwenda Dubai, mtaongea habari za kwenda Mlimani City. Wakati mwanzoni mlikuwa mnaongea Manzese, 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 Mbezi, Mbezi, Tandale, Tandika. Hamtaongea Tandika tena, mtaongea supermarket ya kule Mbezi Beach, kule Masaki, mtaongea Kichina, Kichina, maana Mungu ameleta watu wanaofanana na majira unaokwenda wakati wa pili, wakati wa pili, wakati wa pili, wakati wa pili.
Umeng'ang'ana na mtu yule yule, habadilishi maisha yako.
Mruhusu Mungu ampige chini, mruhusu Mungu ampige chini, akuletee majira mapya, watu wapya, wateja wapya, wateja wapya. Watu sio Mungu. Mungu anabaki kuwa Mungu. Yeye ni Adonai, yeye ni Elohimu, yeye ndio Shama, yeye ndio Alfa, yeye ndio Omega. Sema amen.
Amina kubwa.
Tuwapuluni kidogo wa zamani. Na wewe tukipuluni unaenda kukaa na wasaizi yako. Nawaambiaga mabinti, unaposoma unapandisha CV zako. Uongo kweli mzee Swali? Huwezi ukamwoza nani? Nancy kwa. Simama. Ukataja mmoja kama unamtaja mtoto wa darasa la saba. No, no, no. Kristo ya pili. Kwa nini mdada ambaye hajaokoka, ambaye ameokoka wa kanisani anakuwa na viwango? Kwa sababu ya yule Mungu aliyembeba. Kibaya kinafanya nini? Nimepita vibinti hivi asubuhi asubuhi vimevaa chupi zimevaa hivi. Walipofika kanisani kinabaki ajabu kuisukuma tu. Kaambia shindwe. Binti, unapokaa na Mungu unatengeneza CV ya kukubalika na Mungu, unatengeneza viwango, unatengeneza viwango. Hauchumbui chumbui na kila mtu, hauolewi olewi na kila mtu. Wewe ni wa thamani sana, wewe ni wa viwango sana. Sio bora lije. No, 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 no. Wewe sio bora lije. Sasa mchungaji nifanyeje? Mimi siwaone. Sio kazi yangu kutafuta mwanaume. Au hujasoma Biblia? Mali, nyumba mtu anapewa na nani? Bali mume mzuri, mke mzuri mtu anapewa na nani? Kalagaba. Amen. Ujilinganisha na kina Sikitu, na kina Mwajabu, na Kurusumu. Wewe ni mtoto wa Yesu. Wakati mpya utupelekea kuwa karibu zaidi na Mungu, kuisikia sauti ya Mungu zaidi. Kitabu cha Mwanzo 13:1-18. Biblia inasema alipotengana na Lutu, Mungu akaanza kusema naye. Nitikie amen. Sema amen. Nini cha kufanya alafu usimame? Ni wakati unapopita kwenye majira mapya, ni wakati wa kuwa karibu na Mungu zaidi kuliko kuwa karibu na watu. Wanadamu watakutangaza tu, wanadamu watakucheka tu. Kuwa karibu na Mungu zaidi. Ni wakati wa kunyamaza zaidi kuliko kuongea sana. Jifunzeni kutulia katikati ya mapito yenu. Mungu atawatokezea katika jina la Yesu. Unaposhindwa kuongea, unawapa mtihani, huyu anawaza nini? Ukiongea wameshakupata. Wakati wa majira mapya, tafuta kujifunza zaidi mambo mapya. Sema amen. Nini kifanyike?
Wakati wa kupita kwenye majira mapya, jitahidi kuinuka hata kama moyo unavuja jasho. Jitahidi kujikaza. Jitahidi kujikaza mwanangu. Lakini jambo la tano, nini cha kufanya wakati wa majira mapya? Usibadilike. Nasema tena, usibadilike. Roho alinipa nilisoma kwa uzito sana, usibadilike. Narudia tena, usifanye nini? Usibadilike. Zaburi ya 23 mstari wa kwanza mpaka wa sita, naomba nisome afu nimalize. 23. Hata kama mtapita kama jina mhubiri, usibadilike. Wageni wangu mliyetembea pamoja na sisi, mmekuja siku ya leo, msibadilike. Yesu hajawahi badilika. Kuna siku moja mambo yatabadilika. Kuna siku moja story itabadilika. 30 na 23 nasema, adui hataki nisome na kwamba nisome kwa haraka. Alafu tutasimama. Nasema mtunga Zaburi, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza, huniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia ya haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Sema sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele ya watesi wangu, machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Watoto wa Mungu siwaseme amen. Lakini pia ni muda wa kumshukuru Mungu. Sema ni muda wa kumshukuru Mungu. Lakini pia andika, uwe makini sana na maamuzi unayoyafanya, unayoyaamua. Watu wengi wamekosea sana hapa na wamekuja kujilaumu kwa sababu ya maamuzi yao. Kugeuka nyuma anashindwa, basi wameshafanya hivi. Lakini jambo lingine, Wakorintho wa pili sura ya 12 mstari wa 9, omba neema ya kukuvusha katika majira. Anasema neema yangu ikutoshe. Sema amina. Lakini pia kumbuka, nimewapa pointi nyingi sana. Kumbuka, hatupewi kila tunachokiomba. No, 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 no. Hatupewi kila tunachoomba, tunapewa kila tunachostahili kupewa. Na mimi nakuombea neema, usipewe kila unachokiomba. Sijakiuka Biblia. Hata kama sema ombeni mtapewa, anasema nakuombea neema upewe kile unachostahili kupewa.
Amina.
Hapo ndio mtu aliyekomaa.
Amina.
Kuna vitu vingine Mungu hatakupa kwa sababu uwezo wa kuvishika huna. Huna. Kuna mama mmoja kwa hapa benki. Yuko hapa. Anafanya kazi benki na mahela ya watu. Yeye ukimtajia milioni 50 kwake sio issue, kwa sababu kwanza sio zake. Lakini milioni 50 haimtishi. Kuna mtu kampa milioni 3 tu hapa analukwa akili. Milioni 3 tu zinamchanganya shit. Lakini angepewa milioni 60 mzee Swai hazimtoshi. Lazimchanganyi milioni 60. Kuna watu ni vichaa wakipata vitu. Ndio maana Mungu anakupa kiduchu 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 kulingana na neema na neema na neema unaweza kuibeba. Bwana asifiwe.
Amen.
Na kama muamini mpeni ufunguo Gideon kwake. Kaendeshe gari langu Gideon. Ni wakati wake Gideon kuendesha gari la mchungaji. Lakini Vincent yuko wapi? Luka. Wewe umemaliza form 6, mtu wa chuo kikuu anaendesha gari la babake, wala mzee anamwamini. Lakini siku ya kwanza alikuwa anakuwa naye. Wewe mafuta mafuta. Nyosha nyosha. Siku hizi kamwamini. Mungu akuamini katika mambo makubwa, lakini pia aminika katika mambo madogo. Simama.
Mara mwisho, pokea nguvu za Roho Mtakatifu. Nyakati ngumu zinamhitaji Roho Mtakatifu, nyakati mpya zinahitaji Roho Mtakatifu, majira mapya, yeye kiongoza wa Roho Mtakatifu. Inua mikono yako mbele za Bwana, inua mikono yako mbele za Bwana. Nilifikiri nidhani wana DMS wamekaa nafasi yake kwa dakika hizi chache chache, maana nikwambia sana namaliza ibada. Nisikilize, Mungu anakuingiza kwenye majira mapya, anakuingiza hata kwenye uvaaji mpya zaidi. Sema amina, sema amina. Ayayaya, ndugu, napata nyimbo mpya zaidi ulizoimba leo na jana. Mungu ana vitu vipya kwa ajili ya watoto wa Mungu. Ana chumba kizuri maridadi kwa ajili ya msichana mmoja ambaye anaamua kujitunza na kumheshimu Mungu wake. Ana uponyaji kwa ajili ya watoto wetu, ana uponyaji kwa ajili ya ndoa zetu. Inua tu mikono yako juu, nami nitakuombea neema ya Bwana. Haijalishi wamekutupilia mbali, wanasema baba na mama wamenitupilia mbali, lakini Bwana amenikaribisha kwake. Hata kama wamekutemea mate ya karabosaka ya baba, wewe sio wa kwanza. Walimchoma mkuki Yesu, wakasema tumeumaliza, wakamnywesha siki na sifongo, wakasema imekwisha. Kamanda katoka akiwa mzima, wanasema kwa Yohana, nilikuwa nimekufa na sasa niko hai. Unamwabudu aliye hai, unamwabudu aliye na kila kitu. Haya, yuko hapa leo, yuko hapa leo, akupe majira yenye furaha, akupe majira yenye kicheko, akupe tabasamu, akupe fedha, akupe heshima. Riebo
Abudishe na muona Bwana yuko. Stefano anakufa, anasema naziona mbingu. Yuko hapa. Inua tu mikono yako. Yamkini umechoka, ninahitaji nikubariki hapa tu. Sikemei pepo, sikemei nini, wewe sogea. Kuna mtu yes. Inua tu mkono mwanangu. Yuko Alfa, yuko Omega, yupo. Inua mikono yako. Anakupenda, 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 anakupenda.
Bariki maisha yako. Bariki maisha yako. Bariki maisha yako. Bariki maisha yako. Bariki maisha yako.
Nikuombee. Njoo, njoo nikuombee mtu wa Mungu, njoo. Njoo. Njoo, piga makofi kwa Yesu. Njoo. Ni watu wa maana sana. Njoo, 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 njoo. Ni wa maana. Kuokoka ni zaidi ya kupewa hela. Wokovu ni mzuri. Wokovu ni mzuri. Nyosha mkono wekee madhabahuni. Sema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Nakuomba Yesu, unisamehe dhambi zote nilizozitenda, nazokumbuka na nisizokumbuka. Bwana nisamehe. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu. Liandike jina langu katika kitabu cha uzima milele. Asante Yesu kwa kuniokoa. Kuanzia leo mimi ni mtoto wako. Amen. Mchungaji weka mkono, mchungaji Tito weka mkono. Baba, katika jina la Yesu tunabariki maisha ya watumishi hao. Tunawaombea neema na kibali kutoka kwako. Walinde, watunze, wahifadhi katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu watendee mema kwa utukufu wa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu, na tuseme amen. Amen. Hongera. Mwisho wa ibada hii dakika chache mtakuwa mahali pale. Mwisho wa ibada mtakuwa pale. Mtakuwa pale. Mtakuwa pale. Mungu awabariki. Nisikilize.